Ehe, Shumile, niambie za huko nyumbani.
Zako nyumbani. Zako nyumbani ni nzuri, nzuri sana, lakini ni nzuri kwa sababu tuko wazima, ila maendeleo mengine kwa kweli sijui hata nikwambieje, maana mambo hayaeleweki kabisa. Hapakaliki, hapaliki, hapalaliki. Yaani nakwambia nyumba inawaka moto, nyumba inawaka moto tangu umeondoka. Yaani tunajivunia uzima tu basi. Kwa kweli sina hata cha kukuambia, lakini ni mambo mengi sana yaliyojitokeza wakati ulivyotoka, na ni mambo mengi yanayoendelea mpaka sasa hivi.
Hapakaliki? Hapakaliki kiaje yani? Kuna tatizo gani? Hebu niambie.
Basi bwana, ulivyoondoka, mambo yakawa mambo. Wale watu walioana kwa magendo, moto ukaanza kuwaka. Nakwambia bosi Juma akaanza kuzungukwa nyuma ya kisogo, akazungukwa we. Kumbe Ana alikuwa na mtu mwingine ambaye ndio rafiki yake na bosi Jay. Wakaanza mahusiano bila Juma kujua, wakaanza kuwa anachukua na hela za Juma. Juma anakaa anashangaa mambo hayaendi, mambo hayaendi. Ndio akaja akajua sasa kwamba kumbe ameshazungukwa. Alivyokuja kujua amezungukwa, muda umeshaenda, pesa zimeshaisha, akakaba madeni, akafilisiwa mali zote. Yaani sezi hana hamu, sezi kila siku ni Sofia Sofia. Basi bwana, yaani saa hizi kila kitu Sofia, akilala Sofia, akiamka Sofia, yaani anamlilia Sofia kila mara, anakulilia sana, anakukumbuka sana, na hawezi akakusahau. Ila mimi nakushauri kitu, usije ukafikiria kuhusu yeye, japo mimi naishi naye, nashinda naye, ni bosi wangu, lakini sio mtu mzuri, hawezi akakutakia mema kabisa kwenye ndoa yako. Yaani ushauri wangu, mpuuze kabisa, wala usitake hata kusikia sauti yake wala sura yake. Yaani sio mtu mzuri, sio mtu mzuri kabisa. Yaani huyo hafai, hafai kabisa, hana sifa kuitwa mwanaume, hafai, hafai, hafai kabisa huyo.
Aisee, poleni sana, poleni sana. Kwa hiyo anaye sasa hivi yuko wapi?
Yaani kwa kweli kuhusu Ana kabisa, Ana Ana sasa ameshakuwa kiruka njia, yuko kwa bwana wake mpya, hata hana habari kabisa na Juma. Ameshaenda huko na wameshaachana kabisa na huyu Juma, hata hana mpango naye kabisa. Ana na maisha yake saizi na bwana wake mpya. Yaani nakwambia walitaka kutoana roho, walikimbizana kwa marungu, na mimi ndo shahidi. Ana akawa amemleta shangazi yake aje kusuluhisha kesi. Shangazi yake akafikia kwenye kibano, matusi na mangumi, yaani hata hawezi akarudia kabisa. Na mimi ndo ndoa chachavya. Kwa hiyo pale hakuna cha ndoa wala nini, ni mateso tu, hakuna kingine. Ndo hivyo sasa, ndo maisha yetu, ndo tulikofikia saa hizi. Kwa kweli hapo hapo sio pa kujilaumu kabisa, wala yeye hapaswi kujilaumu. Ndo maisha aliyoyachagua, anatoa kizuri, anaingiza kibaya. Yaani hapo hana wa kumlaumu, ailaumu nafsi yake kabisa, maana ndo maisha aliyokuwa anataka hayo. Lakini Madam Sophie, samahani Madam Sofia, nilikuwa na ombi moja, naomba niangalizie kakazi, niangalizie kakazi jamani, na mimi nije huku kuzuri. Unajua kule saizi sipaelewi elewi kabisa jamani. Nisaidie jamani, Madam Sofia, nisaidie, nisaidie na mimi nije huku.
Kuhusu kazi ungepata, lakini kwa kuwa wewe ni mtu wake Juma itakuwa ngumu kwangu, utanisamehe. Lakini nitakufikiria kwa sababu mimi naye tunafahamiana sana. Usijali, nitakufikiria. Kisha nitakupa jibu.
Kipenzi changu Ana, mpenzi wa moyo wangu, mpenzi wa maisha yangu, angalia jinsi eneo hili lilivyotulia. Ndivyo ambavyo mimi nimetulia kwenye moyo wako, ndivyo ambavyo wewe umetulia kwenye nafsi yangu.
Nayaona mawingu yakitembea kwa mbali, naviona viriba vya mito mbalimbali midogo midogo, lakini ni bahari moja safi sana na special kwa ajili ya wapendanao. Bahari hii ina historia ndefu sana na ni sehemu ambayo inabidi mimi na wewe tuweke historia ambayo haitosahaulika katika maisha yetu. Sisi ni wapenzi, sisi ni wapendanao, inabidi tufe pamoja, tuzikwe pamoja, ikiwezekana hata tufufuke pamoja, Mungu akipenda. Nakupenda sana, natamani nikuonyeshe karibia kila kitu kilichoko chini ya dunia hii, lakini basi naona muda hautoshi. Na ili yote haya yatimie, ili nikuonyeshe walau kila kitu kilichoko kwenye nafsi yangu, unahitajika kitu kimoja tu: unipe muda wako, unipe kila kitu chako, usinifiche wala usiwe mjanja mjanja kwangu. Cha kwako changu, changu chako. Yaani hata kama una chochote kile ulichokihifadhi unanipatia mimi, maana mimi ndiyo dereva wa maisha yako, mimi ndio dereva wa kila kitu kilichoko kwako. Uwepo wangu mimi ndo neema kwako, ndo maisha yako mazuri, ndo faraja yako na ndo amani. Mpenzi, funguka, toa chochote ulicho nacho, niambie, niamini, nakupenda sana na ninakuahidi vitu vizuri sana, na leo nitakupa surprise nzuri sana.
Jamani, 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 mimi Ana jamani. Maneno mazuri mme wangu jamani, asante sana. Na kuahidi siwezi kukuficha chochote kile, na kila kitu changu nitakupa, ikibidi hata uhai wangu nipo tayari kukupa mme wangu. Nashukuru sana kwa kunithamini, kwa kunipenda. Nafurahi sana, na enjoy sana. Kwanza asante kwa kunileta eneo zuri kama hili. Sijawahi kuambiwaga maneno mazuri na mtu yoyote zaidi yako. Sijawahi kupelekwa sehemu mbalimbali za kuenjoy tofauti na wewe katunzi wangu. Katunzi wangu, kikweli unanipenda sana. Hata mimi nakupenda sana. Halafu pia mpenzi, mume wangu Katunzi, kuna kiasi kidogo kwenye simu yangu nimekitunza kwa muda mrefu sana. Sikutamani mwambie yoyote, lakini leo umenifurahisha sana. Yaani maneno yako yamenikosha moyo wangu. Acha tu nikwambie, na zenyewe nitakupatia mpenzi, nitakupa zote unitunzie, nihifadhie wewe barafu wa moyo wangu.
Da, kipenzi changu, mke wangu, mbona kama unaniwahi sasa? Mbona unaniwahi? Sikuelewi. Mimi ndo nilikuwa nimepanga nikwambie kwamba kuna kitu ambacho nimekitunza muda mrefu sana nikwambie. Nadhani leo nikwambie tu kweli. Kuna nyumba ambayo inafanywa marekebisho, inabidi tuhamie hivi karibuni, na hii nyumba ni maalum kwa ajili yako. Sikuwahi kumwambia yoyote, sikuwahi kumgusia yoyote, sio mama yangu, dada yangu, yoyote kwangu wa urafiki. Lakini wewe ndiye niliyekuambia, kwa sababu wewe unaniamini na mimi nakuamini, na naamini wewe huwezi kuficha chochote, huwezi ukawa na chochote, ukawa na mali yoyote ile usiniambie mimi. Mali yako ni ya kwangu, mali yangu ni ya kwako, kipenzi, nakuahidi. Alafu kitu kingine, mimi nikawaza kitu kimoja, mpenzi wangu kipenzi kabisa. Tukiwa tunasubiria marekebisho madogo madogo yakamilike kwenye ile nyumba yetu nzuri ya vioo, nilikuwa na wazo kwamba unajua pale hotelini kama sipaelewelewi hivi, nahitaji twende eneo lingine zuri lililotulia, maana pale naona kama wachawi wengi wanatuangalia angalia kila mara, wanatukodolea sana, afu wanataka kutuletea mazoea, na mimi huwa sipendi mazoea kwa mpenzi wangu, sitaki mazoea kwa kipenzi changu. Kwa nini aje mazoea sasa kwa mtu nimpendaye? Sihitaji kitu kama hicho. Mimi nimewaza tushifti pale, twende eneo jingine lilotulia, tukale maisha mama, au unasemaje?
Ehe, mme wangu umenikumbusha. Mimi mwenyewe kuna siku ule mfanyakazi wa pale aliniuzi sana, ule mhudumu yule msichana yule. Si mwanamke, sijui mzee, hata sielewi. Oh, uwe makini sana na wanaume. Si unajua wanaume baba yao ni mmoja. Pumbavu zake. Ila siku niliyemtukana mme wangu, nilimchamba. Taarifa anazo. Kikweli tufanye tu haraka tuhame.
Mi kwanza nahisi kashaanza kukutamani, yaani anakupenda yule, hataki tu kukuambia. Mi kwa kweli sitaki mambo mengine aje yatokee mume wangu. Fanya basi, mi nataka hata tuhame hata leo kipenzi. Fanya kwa ajili yangu tafadhali, fanya hivyo. Umenifurahisha mume wangu jamani. Kama ulikuwepo hivi moyoni mwangu. Basi kipenzi, kwa maneno yako mazuri na uaminifu wako kwangu, njoo nikumbatie, nimekumisi mwenzio. Nahisi baridi. Kipenzi, nakuomba basi walau leo tuongozane wote twende nyumbani. Nimekusubiria muda mrefu. Naomba basi usikatae tafadhali.
Sasa hilo swala la kuongozana tena umeanza mambo yako sasa. Ati kama unavyojua kwamba bosi yuko hapa na saizi muda wa kazi umeisha. Alafu kama unavyojua mimi sina gari aise. Ila hapa kuna kitu ambacho mimi naenda kukifanya. Madam Sofia yuko hapo nje. Madam Sofia yuko hapo nje na ameniambia nije nimwambie mume wake waende pamoja. Kwa hiyo hebu ngoja nione sasa, kwa sababu kama bosi ataenda na gari la mke wake aise, nimuombe pia anisaidie yako kwa gari yake, labda tuweze tukaongozana nikakupa lift angalau. Ila saizi ngoja kwanza nikamuite bosi aise, maana madam amesimama muda mrefu hapo aise, yuko nje anasubiri aende na mume wake. Ngoja nikamshtue kwanza bosi, inaonekana siku kuna mgeni ameingia muda sio mrefu. Na huyu mgeni sio ametokea wapi? Mgeni mwenyewe amekuja amechelewa hivi. Au ni mambo ya kifamilia hata sijui kwa kweli. Ngoja kwanza niende kwa bosi nikamuite bosi aise.
Sawa, mi nakusubiri. Si unaona? Mke wa bosi kamsubiria pale nje. Na mi nakusubiria wewe. Leo mi siendi popote bila wewe.
Aise sasa hizi zishaanza kuwa comedy. Aise tumeanza na kusubiriana. Yaani mapenzi haya jamani. Mapenzi mubashara jamani. Mapenzi yamechipuka kabisa hizi, sisi wazee tunateseka. Basi sawa, haina shida. Hebu ngoja kwanza nikamuite bosi. Unajua madam na yeye ni mkorofi kidogo hizi. Brother Kazola, samahani sana bosi. Kulikuwa kuna jambo ambalo la kikazi ambalo nilitarajia kwamba tungelifanya au ningekupa wazo kwamba ukaona namna gani unaweza ukanisaidia. Lakini awali ya yote samahani kwanza, lakini sura yako naiona sio ngeni. Ni kama tuliwahi kukutana kwenye mkutano fulani hivi wa wafanyabiashara. Sijui kama nitakuwa nimekufananisha au nimekosea. Kuna mkutano mmoja tuliwahi kukutana na waziri wa biashara wa masuala ya biashara na viwanda. Ni kama sio mara ya kwanza tunakutana mimi na wewe.
Bila samahani ndugu yangu. Ni kweli unajua pia sura yako sio ngeni, naona kama tuliwahi kukutana kwenye vikao mbalimbali vya serikali. Bila shaka na wewe sura yako sio ngeni kwangu, sio ngeni sana. Maana nakumbuka ni kama ulichangia hoja ya zile tozo mpya za serikali walizotuongezea kwenye masuala ya kampuni na vitu vingine vidogo vidogo ambazo tulizipigia kelele sana, lakini nashukuru Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara aliliweka sawa hili na iliisha kwa kweli. Vipi lakini biashara zako ziko wapi na unajishughulisha na nini hasa?
Kwa sasa kwanza brother samahani, kwanza nimesahau kukupa hongera zako. Nimesahau kukupa hongera zako brother, na nilisikia kwamba umeoa hivi karibuni. Ni kweli hili? Na nilisikia umeoa, je, ni la kweli?
Ndiyo. Asante sana. Ni kweli nimeoa na nimetoka honeymoon hivi juzi tu. Nina kama wiki sasa nimetoka honeymoon. Japo ilinichukua siku nyingi sana. Ilinichukulia takriban wiki nzima, maana nilizunguka, nilienda Marekani, nikaenda Singapore, ndio nikawa nimerudi hapa. Kama unavyojua mwanamke ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana katika maisha yetu, hasa sisi wanaume tunaojua tunafanya nini, na namthamini sana na nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa chaguo lililo sahihi.
Kikweli, kumbe mwanzo maisha yangu yalikuwa si chochote, yalikuwa ni maisha ambayo nipo nipo tu, ila saizi kwa kweli nashukuru sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa mwanamke nimpendaye. Na jambo hili la ndoa lilienda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi bro? Vipi bro? Imekuwaje? Una tatizo gani? Uko sawa? Uko sawa lakini?
Ndio, ndio, niko sawa, niko sawa. Huwa na tatizo tu la moyo huwa lilijitokeza, lakini niko sawa. Usijali bro, niko sawa, ndio, niko sawa.
Ingia tafadhali.
Bosi, aisee, samahani kwa kuwakatisha mazungumzo yenu, lakini hiki kitu ni muhimu sana kwa sababu mke wako Madam Sofia yuko hapo nje amesubiri kwa kipindi kirefu sana, na anatugombeza, anasema mwai nyumbani aisee, amekusubiri kwa kipindi kirefu na analaumu kwa nini muda wa kazi umeshaisha bado huko huko. Aisee bosi, naomba fanya haraka ukamwone madam aisee. Bosi, samahani lakini kwa kuwakatisha mazungumzo yenu.
Mwambie mke wangu kwanza, samahani sana, mwambie samahani sana mke wangu kwa kumweka. Sikujua kama yupo. Alafu bahati mbaya simu yangu nimeweka silent. Mwambie anisamehe sana mke wangu kipenzi, nakuja. Lakini pia kuna huyu bwana, huyu mgeni aliyokuja kunitembelea. Mwite mlinzi, muhakikishe mnamsaidia, anaonekana ana matatizo ya moyo. Msaidieni aweze kurudi nyumbani. Maana mimi naondoka, inabidi nimuwahi mke wangu. Msaidieni tafadhali, mwite mlinzi.
Sawa mkuu, sawa mkuu. Aisee bro, aisee jikaze aisee, tukupeleke nyumbani. Tukuescort tukakutafutie bajaji hapo aisee kusogeze nyumbani. Pole sana aisee kwa matatizo ya moyo. Kama atajitokeza tu mara kwa mara, lakini ndio dunia jinsi ilivyo. Basi naomba ujikaze usimame, tutoke nje twende tukakusaidia uende aisee. Jitahidi aisee, jitahidi. Ndio. Nashukuru sana. Asante, asante. Lakini nakuomba basi, nakuomba kidogo. Walau nivumilie walau dakika 2 au 3. Nijikaze kaze, unajua siko vizuri. Nakuomba lakini walau nipe muda hata walau dakika 2 3. Nijikaze. Samahani lakini, samahani.